Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mr. Kuni, kuna wakati mi huwa nafanyiwa romance, nafanyiwa foreplay, lakini jamaa anaweza akanipiga romance ile kali, akanipiga foreplay ile tamu sana, nikafeel utamu kabisa mpaka nikamwaga. Lakini nikishamwaga sitaki aniguse hicho kinembe tena. Sijisikii aniguse hicho kinembe, ninasikia ni kama kinanitekenya design nyingine ambayo sitaki tena. Na ninashindwa vile nitaelezea huyu msee ndio awache. Juu huyu msee sasa anazidi tu, anazidi, na mimi sasa nasikia ni kama inakuwa turned off, sitaki aniguse hapo. Ni nini huwa inakuwa ina happen na nitafanya vipi ndio huyu msee aweze kuelewa kuwa ile kitu anafanya nimeshafika na nataka awache. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, hapa ndio mahali tunachapa kitu, tunachapa kende, tunachapa mpaka inatoa moshi. Hapa ni mahali pa mapenzi, mahali pa romance, mahali pa kuchapana kuni, relationship na marriage. Ikiwa unahitaji counseling, niko available. That is my WhatsApp number, iko hapo kwa description. Ikiwa unahitaji private lessons pia zipo. Nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo huwa linatendeka kwa mwanamke wakati unamfanyia romance ama wakati anakuwa sexually aroused. Kuna ile pressure huwa ina pile pale kwa kinembe. Na unajua ukiwa uko yani mseule mnoma mwanaume, uko pro pale kwa romance, uko pro pale kwa ile foreplay, unamnyonya vizuri, unacheza na kile kinembe, umecheza na zile matiti zake, dem ako msafi ile fiti, anakufeel ile mbaya. Unajua ukimpatia romance iko very top, topest romance. Pressure huwa inazidi pale kwa kile kinembe, na ukizidi kucheza na kile kinembe ama ukizidi kupile pressure pale penye umeweza kumsababisha ndiposa hiyo pressure ikajaa pale kwa kile kinembe, anakuja inafika mahali ana release, yani anamwaga. Na akisha mwaga, kuna wanadada ambao wakisha mwaga wanakosa ile hamu ya kutaka kuendelea, unaelewa? Na kwa vile kuna wale wanaume ambao hawatambui kama mwanamke amefika kileleni, naye mwanamke hasemi kuwa nimefika kileleni, wao wengine huonesha kwa ishara. So inakuwa ni mvurutano kati ya hawa watu wawili, unaelewa? Mvurugano kati ya hawa watu wawili, huyu anataka aendelee kukupatia raha, na huyu mwingine hataki kwa sababu anahisi kuwa ni kitu kama uchungu, si uchungu, ni raha, si raha, yani ana feel mixed reactions pale ndani. So anataka uwache, lakini ameshindwa kukuambia. Anajivuta, wewe naye unamlazimisha. Anajivuta huku na wewe naye unamvuruta huku. Unaona ni kama hataki. So hii inahitaji wanaume ambao ama mwanaume ambaye ni mjanja na ana understand signal ama sign languages za mwanamke. So kama wewe ni mwanaume na ndio mara ya kwanza unaweza kupata ama umekutana na experiences kama hizo na ukakosa kuelewa, inafaa ujue kuwa mwanamke akishamwaga hicho kinembe, ile sensitivity inakuwa imepotea. Si hata imepotea, ila ile pressure inakuwa imeisha yenye ilikuwa inamfanya anahisi ule utamu. So inabaki hichi kinembe kinakuwa kiko too sensitive, and when something is too sensitive ama very sensitive, inamfanya mtu anakuwa anaanza kuhisi vitu zingine tofauti, especially ikikuwa pale ni kwa kuni. Take an example, wewe kama mwanaume ukishamwaga, umemwaga ndani ya kuma, umemwaga ndani, huwa una feel aje ile kuni ikiendelea kuguswa ile kichwa ya kuni? Exactly hivyo vile huwa unahisi hautaki hata iguswe, ndio vile mwanamke anahisi hicho kinembe haitaki iguswe. So what are you supposed to do? What you are supposed to do, you as a woman, first you need to communicate. Mwambie ngoja tutulie kidogo, Eh? Wacha tutulie kidogo kwa sababu nishamwaga, nishashusha. Wacha tutulie kidogo niweze kurudisha ile sensitivity ya raha, kwa sababu hii ambayo nina feel ni tofauti sana. Na wewe kama mwanaume basi unaweza muunderstand, uacha kugusagusa hicho kinembe, unaweza endelea kucheza na mwili wake kwingine, kwa nyonyoo, kwa makalio, mguseguse sehemu zingine ili kuendelea kumweka in that mood. After some time, maybe 10 minutes hivi ama 5 minutes, atakuwa amerudi to normality. Kwa ile normalcy yake ni ile sasa nyege pia zimeanza kurudi. Sasa huo ndio wakati atataka sasa umuingie. Huo ndio wakati wako sasa wa kuingia kufanya ujuzi wako ama kuweza kumpiga miti asikie utamu. Unaelewa? Yes. Na wewe kama mwanaume inafaa uweze kuunderstand different signs zenye mwanamke anakupatia ndio uweze kujua ana feel vipi ama ana enjoy game. Kwa sababu wanawake wengi hawajui kucommunicate kwa mdomo. Wengi wana communicate kwa sign language. Sijui kama unanipata. It makes it easier if you are able to understand your woman's signal languages. So mwanamke akiwa amemwaga, kama bado haujamuingia, unafaa umpatie muda aeze kuregain the sensitivity ambayo ni ya sweetness. Wako tofauti wanawake. Kuna yule mwenye akimwaga anataka uingie uendelee kumdinya, lakini sio uanze kugusagusa kile kinembe, anataka sasa asuguliwe kule ndani. Na kuna yule mwenye akishamwaga hataki kuingiwa, anataka aregain ile sensitivity ya sweetness. So akiwa amemwaga mwanaume, ukiona anaanza kubehave different nini styles ama anaanza kubehave differently, inafaa uchange the style of romance ama you change the tone ama the tune. Wacha kugusa kinembe, wacha kabisa. Itafika mahali mwenyewe atakuambia sasa, ama atakuonyesha tena sign ya kutaka uendelee kugusa kile kinembe. Vile tu wewe kama mwanaume wakati unamwaga kuna ile kichwa ya kuni inakuwa oversensitive. Ndio hivyo hivyo kinembe chake kinakuwa oversensitive akishamwaga, akishafika kileleni. It's very important to have good communication between the two of you, man and woman. Wewe kama mwanamke jua kuwa kuna wale wanaume ambao hawa understand mwanamke akishamwaga ana behave vipi, ama akitaka kumwaga ana behave vipi, ama ukishamwaga ni nini huwa ina happen kwa mwili wako. Unafaa ucommunicate na wewe mwanaume, inafaa umjue mwanamke ana behave vipi akishafika kileleni, na akishafika kileleni ni nini ambacho hakitaki kufanyiwa. So mwanamke akiwa umemwaga ama mwanamke ukiwa umemwaga during romance ama during foreplay na unahisi kinembe kimekuwa over sensitive na hautaki kiguswe, hivyo ndio vile huwa inakuwa. Ile pressure ambayo ilikuwa imejaa pale kwa hicho kinembe kimeshapungua ama kimetoka. Ile kitu ambacho unahitaji, you need to have time to regain more pressure pale kwa ile kinembe ndio uweze kupata ile uraha, yaani ile raha irudi, ile oversensitive itoke, ama ile sensitivity ya utamu urudi, na ile oversensitive ambayo inakufanya unahisi vitu different itoke. Na mwanaume naye ukiona mwanamke anaanza kubehave different, inafaa umunderstand ama ujue kuwa huyu mwanamke ameshafika kileleni, anahitaji muda ndiposa aweze kuregain ule utamu wake. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, au sio? See you in my next video.